Ikaze nanone rero mwese mudukurikiye kuri Africana TV, mbibutse ko mudukurikira no ku rubuga rwacu kuri www.africanapost.com. Ndi Jean Baptiste Nibishaka. Nifuje rero kugira ngo twongere tuganire umunsi, mbifuriza weekend nziza, weekend yanagenze neza. Tugiye kuganira rero ku bintu nka bitatu turaganira muri kiganiro cyacu cy'uyu munsi kuri iyi weekend. Ndabatembereza mu mujyi wa Kigali, nongere mbereke uburyo umujyi wa Kigali muri iyi minsi uryoshye. Ubwo turaza kunyarukira kuri puwe ebyiri, umuntu aramutse akubwiye ngo umutembereze mu mujyi wa Kigali wamujyana ahagana hehe? Ntujye kure. Hanyuma kandi turaza no kureba muri iki cyumweru habaye imurikagurisha ry'umunsi umwe ryitwa Connect Market Day, nk'uko nakomeje kugenda mbibereka, turarinyuzamo amaso turebe udushya twari turaganira na bamwe mu bayitabiriye. Ubwo bamwe mu bagore n'abakobwa mukunda kwitukuza cyangwa muhura n'ibyo bibazo, ntimujye kure, muraza kubonamo n'igisubizo cy'umuntu ushobora kubafasha kugira ngo indwara zishobora kuza rero cyangwa se n'ibibazo muhura na byo bize gukemuka.
Twebwe twaratekereje nk'abantu bashaka gukora ibintu byiza bitangiza uruhu, bifasha uruhu ahubwo kugumana umwimerere wabyo. Turavuga tuti kubera iki tutakora produit zifasha uruhu ariko zikiri nyazo, zitarimo ikintu cyonona uruhu? Nuko ni bwo rero twatekereje turavuga tuti kadukore kuri gamme zose, ari iz'abana, ari iz'abantu bakuru, ari iz'abagabo, ari iz'abagore, ari iz'imisatsi, ariko biri naturel kugira ngo impu zacu zigume ari nziza, zifite ubudahangarwa nyine, umuntu akure ariko afite nyine uruhu rusa neza, atongeye kuvuga ngo ngiye gukoresha ibintu by'ibiproduit wenda bigenda bikanyicira uruhu, nari igikara nkaba inzobe. Ni muri urwo rwego twatekereje gukora ibintu biri naturel na organique.
Nyuma turaza kureba abagenda umujyi wa Kigali b'abanyamahanga bawuvugaho iki. Turaza kuba turi kumwe rero na mugenzi wacu ni Anaclet, ni umunyamakuru waturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hariya i Goma, akaba yaraje gutembera hano mu mujyi wa Kigali. Turamubaza byinshi bitandukanye yabonye ku buryo biteye amatsiko n'abandi bataragera mu mujyi wa Kigali. Turahita twinjira muri rurimi rw'Igiswahili. Reka tugaruke turambure rero ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nkwibutsa yuko uza kuza kubona n'undi muganga ushobora kugufasha mu gihe wahuye n'uburwayi butandukanye. Mu kanya ndabahuza na muganga Rwema. Nk'uko nabibabwiye rero, kaduhere ku bantu mufite ikibazo cy'uburwayi butandukanye, mwagiye kwa muganga murivuza mu kizungu biranga, hari abahuye n'amarozi, hari abafite ibibazo by'inyatsi, yewe hari n'abandi mwagiye muhura n'abantu bakabahemukira mu buryo butandukanye, mugashaka igisubizo cy'ibibazo nk'ibyo mukakibura. Hari abagiye bahura n'indwara zo mu mutwe, hari abandi bagiye bahura n'ibibazo byo kubura urubyaro. Ibi ngibi rero hari umuganga witwa Rwema uboneka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ahitwa mu Rubaya. Nakubwira ko kuri WhatsApp nabahuza, wamubona rero kuri telefone akamenyetso ko guteranya 243 808 684 521. Nimero c'est 243, numéro c'est plus 243, numéro c'est 243 808 684 521. Mwamubona rero aba mu gihugu cya akaba akorera mu gihugu cy'Ubugande ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uri no mu bihugu bitandukanye binyuze ku nzira ya WhatsApp yagufasha akakuvura akaguha n'imiti, birumvikana. Ubwo rero reka mbabwire ngo dukomeze ikiganiro cyacu nk'uko nabibabwiye, mbanze mbinjize mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali muri iyi minsi rero uraryoshye. Nongere nkubwire ngo umujyi wa Kigali uraryoshye. Urahera ku kirero, reka yenda mbanze mbatembereze, uretse kwa Rubangura musanzwe muzi murimo kubona, reka mbanze mbabwire transport iri mu mujyi wa Kigali. Ubu ngubu ku bari mu bihugu nko muri Congo, abari kuhatembera muri iyi minsi mubona yuko nta coaster zihaba. I Kigali rero siko bimeze. Kigali imodoka zitwara abagenzi zose ni coaster kandi nziza, zifite confort, ni imodokari zigezweho ku buryo hiyongereyemo n'izitwara abantu zitanywa essence, zikoresha amashanyarazi. Nk'urugero ni nk'iyi ngiyi rero, iyi modokari nkaba nayifatiye amashusho kuri rond-point ya Kigali, murimo murayibona. Hanyuma ikindi ni uburyo abantu batembera mu mujyi wa Kigali bari smart, kwambuka mu muhanda murabibona aha ngaha ni kuri zebra crossing z'imbere yo kwa Rubangura. Hano nahibanze cyane kugira ngo mbereke amashusho y'umujyi wa Kigali uburyo ukeye n'uburyo umeze neza. Yenda cyangwa se reka tugaruke inyuma muri rond-point y'umujyi wa Kigali, nabwo mubashe kubona uburyo muvoma circulation imeze neza, isuku, umutekano, ni ibintu biryoshye.
Ntabwo ndi bugarukire ahangaha rero, reka dufate kamera yacu ya Africana dukomeze urenze kwa Rubangura. Kwa Rubangura ku batahazi ni iyi nyubako ifite amadirishya, ibirahuri birimo n'amarangi y'icyatsi, birumvikana. Ahangaha rero ni ho bita kwa Rubangura, ni point de repère, ni abantu bahurira. Uhamagara umuntu ngo duhurire kwa Rubangura mu mujyi, ni ahangaha. Gute rero kuki ariho abantu bahurira? Nuko na bisi zituruka mu bice bitandukanye, ari iziva mu gice cya Kimironko, iziva i Remera, iziva Kicukiro, iziva za Gahanga, izituruka mu Bugesera, ahantu hose ziza zitwaye abagenzi zije mu mujyi zigahagarara ahangaha kwa Rubangura. Ariyo mpamvu burya umuntu amubwira ngo duhurire kwa Rubangura. Birumvikana. Aha rero ni iyinjiriro rya quartier commercial ndetse na quartier Mateus, habamo ibicuruzwa bitandukanye. Ariyo mpamvu abantu bahurira ahangaha, ukinjira no muri Kigali City Market birumvikana, cyangwa ukajya downtown, cyangwa ukajya muri gare y'umujyi wa Kigali unyuze ahangaha kwa Rubangura. Mubona abantu bazindutse barimo bava mu modoka rero bajya muri ibi bice bitandukanye by'umujyi. Ni agace gato umuntu yavuga ngo ni muri Kigali centre ville, birumvikana. Hanyuma ku kijyanye n'isuku ho murabizi mu mujyi wa Kigali ni isuku ni ibisanzwe, umutekano. Nkanabibutsa mbabwira yuko abari kure muheruka no muri Kigali kera, umujyi wa Kigali urawutembera kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, ni amasaha 24 kuri 24 uratembera aho washaka kujya hose uba ugenda. Yenda bigeze mu masaa sita ushobora kuba utabona bisi igutwara kubera ko yenda ziba zahagaze, ariko moto ziba zigenda, taxi voiture ziba zigenda, ku buryo wagera ahantu ari hose, ariko umutekano utikanga nta kibazo. Ubwo abanywa ikiyeri cyangwa se abanywa byeri, utubari tuba duhari twiza turi VIP. Wajya i Nyamirambo, wajya ku Gisimenti, wajya i Remera, wajya muri za karitsiye zitandukanye, usanga ibintu byose bimeze neza. Ngo iyi rero ishusho y'umujyi wa Kigali muri iyi minsi. Reka dusoze rero, ukata inyuma umanuka werekeza kuri gare yo mu mujyi.
Muri Samsung VIP nongera kwibutsa kandi as long as winjiye muri Samsung VIP customer care ni ibisanzwe cyane, urasohokana telefone isohoka gift.
Aha ngaha ni parikingi yo muri CHIC. Muri iyi minsi nanjye narahageze, sinari mpaheruka, mpabona uburyo wubatse ikintu cy'ikiraro kizungurutse kizungurutse kizungurutse, kikaturuka hasi muri parikingi kikagera hejuru kuri CHIC hejuru. Ngibi rero ibyiza ugeze i Kigali ugira ngo ni i Burayi. Ubwo rero ndabatembereje ngira ngo murahabonye Kigali muri iyi minsi ni uburyohe, niba udaheruka kuhatemberera uzahatemberere. Reka mpite ngaruka ku gace ka kabiri rero bitume mbagezaho n'ikiganiro, muraza kumfasha abatumva ururimi rw'Igiswahili, reka turwinjiremo kuko umuntu ngiye kwakira avuga ururimi rw'Igiswahili. Sasa uyu ni umwe mu banyamakuru bo muri Kongo hano i Goma, yitwa Anaclet, akaba rero ari umwe mu bantu baje gutemberera i Kigali. Ngeze amahirwe ndamubona, nanjye nageze i Goma banyakira neza, ndavuga nti tureka nkwakira ariko ujye no muri studio za Africana TV tubashe kuganira, utubwire uko wabonye umujyi wa Kigali. Niyo mpamvu ngiye guhindura ikiganiro gato twinjira mu Rw'igiswahili kugira ngo mbashe kumwakira aho yageze na hano muri studio za Africana TV. Murihangana, hanyuma turagaruka ku gice cya kabiri nyuma yaho twinjira kuri expo yabaye yitwa Connect Market Day yabereye i Kigali hano Kicukiro muri Rwandex. Asante sana ndugu watazamaji wa Africana TV, niwakumbushe kwamba wewe ukitaka kutufuata kupitia kwenye mtandao unatupata kwa kupitia ku website yetu www.africanapost.com. Jina langu Jean Baptiste, kama kawaida, Imana Nibishaka. Nikwambie kwamba ukiwa sasa unapenda kutembelea hapa mjini Kigali kabisa, karibu sana, utapata sasa Eneo nzuri, eneo mbalimbali ya kupata mapumziko. Sasa unaweza sasa kutembea hata hapa mjini Kigali kabisa. Ukifika sasa mjini Kigali, utaanza sasa kupata sasa harufu ya usafi kabisa. Usafi na usalama ndio kitu kinakwambia karibu sasa hapa mjini Kigali. Aha, hiyo ni ya kwanza. Sasa kutokana na usafiri hapa mjini Kigali ni gari nzuri nzuri zaidi kabisa. Nikwambie chakula sasa, mambo ya chakula, ukitembelea nchi zingine ndani ya Afrika ya Mashariki sasa unaweza kupata chakula kupitia njia wamama watakuwa wanapiga, nasema sana sana Uganda, Kenya, Tanzania, DRC, Burundi, Bujumbura. Unaweza kukuta sasa pembeni ya barabara watu wanapiga chakula. Nakwambia Kigali hapana, hauwezi kupata hiyo mpaka uingie ndani ya restaurant inajengewa kama ni nyumba sasa ya kupata chakula. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa isikuchange wakati unafika Kigali useme mbona ukitembea karibu na barabara hakupata chakula. Hiyo Kigali kabisa haiwezekani kabisa, haiwezekani tena, haiwezekani. Sasa utapata sasa majengo mazuri sana kwa wenye wanatumia bia. Kongo wanasema ni nganda. Nzuri sana kabisa hapa Kigali. Sasa usalama, wakati unataka kutembea mjini Kigali, utatembea tu saa 1 za asubuhi ufike sasa 24 tu unatembea, hakuna shida, usalama iko kabisa. Sasa iko kabisa. Aha. Nisikwambie mingi sasa, nimwalike sasa ndugu yangu, ni mtangazaji wa habari kutoka DRC, jina lake Anaclet. Karibu kabisa, ulitembea mjini Kigali sasa. Bahati nzuri nikakupata sasa hapa ndani ya studio za Africana TV. Karibuni, utuambie sasa umemuona Kigali namna gani? Karibu, karibu. Asante sana na wewe ulikuwa unatufuata, nikwambie kwamba Kigali ni nzuri kabisa. Na wengine niwakumbushe, nilikuwa nawaambia kwa lugha ya Kinyarwanda kwamba wakati una ugonjwa umekosea jibu, umetembelea ndani ya hospitali nyingi, sasa ukakosa jibu kwa sababu kuna magonjwa yenye haijulikani. Nikwambie sasa mganga mmoja, jina lake mganga mmoja nikwambie jibu utaipata kwa mganga Rwema, anapatikana Rubaya hapa DRC. Sasa yeye anakusaidia sasa kutokana na magonjwa mbalimbali, ikiwa na magonjwa ya kichwa, ikiwa na magonjwa sasa ya mifupa, ikiwa na ugonjwa ya watu sasa wamekula sasa vitu vikakuharibisha, umekosa sasa mtoto, hivyo sasa yeye anakusaidia. Sasa namba yake ya simu unaweza kupitia njia ya WhatsApp +243 808 684 521, unaweza kumupata kabisa, anapatikana Uganda na DRC. Unanikumbuka mimi ni Jean Baptiste Nibishaka. Leo nafurahi sana kwa sababu nimempokea mgeni kutoka DRC, ni mpasha habari mmoja tu kutoka DRC. Karibu.
Aksanti mzee, aksanti, tunashukuru. Aksanti.
Waambie ni nani?
Okay, aksanti Papa Jean Baptiste. Kwa majina mimi ni Anaclet Ndoole ya Kilimali, niko mpasha habari kwenye DRC, kwenye Republique Democratique du Congo. Mimi nafanya pale kazi ya kipasha habari.
Asante sana. Ni mara ya ngapi umefika Kigali?
Bo, kwa leo ni mara ya pili nafika Kigali. Nifika Kigali ya mwisho ilikuwa ni mu 2018, mais leo inakuwa 2025, nakutana mabadiliko kabisa, changement kubwa par rapport à 2018. Ndio mara ya pili nafika kwenye mji wa Kigali.
Asante sana Anaclet. Aha, niambie sasa mara ya kwanza ya kuingia Kigali, vitu viwili au vitatu vimekushangaza?
Bo, vitu vyenye vinashangaza kwenye mji wa Kigali ni sécurité, usalama uko nzuri sana, watu wanatembea 24 sur 24. Nilikuwa kwenye harusi jana, tulianza harusi saa 4 ya usiku, tukatoka kwenye harusi saa 9 ya usiku, tukarudi nyumbani bila shida na kwa migulu.
Ehe.
Alors que kwetu na simu mkononi, haukukutana na jambazi fulani akukuuliza, "Oh, unatoka wapi, unaenda wapi?"
Na simu mkononi.
Sikuona mtu. Hiyo ni ya kwanza ilinishangaza. Ya pili ni Ni nani ni ujenzi wa mabarabara. Naona kwenye mabarabara zinajengwa vizuri, zina goudron mzuri na circulation kabisa, ina magari zinatembea kwa usalama. Ndio ni vitu viwili venye vimenishangaza, mais aussi na manyumba nzuri zinajengwa kwenye mji wa Kigali na usafi kabisa.
Na usafi.
Kwenye usafi hauwezi ona kwenye hata sachet moja, hautaona sachet, hautaona chupa. Donc barabara iko kabisa ina usafi sana.
Aha.
Ni hiyo tatu ndio naweza sema inanishangaza.
Ya mwisho unasema umekuja sasa ukasherekea harusi, ni tofauti gani umeona sasa kutokana na DRC katika harusi?
Kwa harusi nimeona yenye kuko tofauti kidogo ni mivalio. Mivalio ya wadada, mavazi.
Mavazi.
Mavazi ya wadada hapa kwenye mji wa Kigali
Yes.
ni mavazi yenye zinamuheshimisha. Anavaa nguo yake inafunika miguu, inafunika mwili wote kabisa, anavaa vazi nzuri.
Na kichwa wana kamba.
Na kichwa wanatia vitu fulani, sijui ni vitu gani.
Ni kamba ile.
Kamba kwenye kichwa unaona wanapendeza sana. Mais kwetu Kongo mbo tunapenda vaa mavazi fupi fupi kwenye harusi, alors que haiko mzuri, haiheshimishe wa mwanamke. Ni hiyo kwenye niliona kwenye harusi. Mais aussi ya muhimu sana kwenye harusi hakuna invitation, hakuna invitation.
Hakuna invitation.
Kila mtu anakuja tu anaingia, anakula, anakunya.
Anakuja, anakula, anakunywa, ana danse
Donc sikuelewa kwa nini hakuna invitation kumulango. Unafika unaingia kwenye harusi na watu wanajipanga kwenye kawaida, wanakula.
na watu wote wanakula, watu wote wanakunywa.
Hiyo ilinifurahisha sana kwenye harusi.
Ah, okay.
Ndio.
Asante sana na Clay, tunashukuru sana. Sasa hali ya hewa ya Kigali na ya Goma kuko tofauti?
Hali ya hewa kuko tofauti, nimesema hapo yulu kusema kwetu Goma ikishaenea saa 4 ya usiku iko nguvu kutembea. Ikishaenea saa 2 ya usiku ifo deja unakuwa kwenye kunyumba kwako.
Njo watu wanaanza kutoka mkunyumba Kigali.
Njoo kwetu sio hivyo. Kwetu ile saa 2 ifo deja kuwe kwenye nyumba usitoke. Mais kwenye Kigali unafika ile saa watu wanatembea bila shida.
Ndiyo.
Ndio utofauti. Donc sécurité kwenye mji wa Kigali iko nzuri kushinda kule kwetu Kongo, parce que kwetu Kongo kishaenea usiku bwana ukatiza kwenye kutembea.
Na hapa sasa kutokana na transport.
Bo transport pia nayo,
Transport nifika tu kupata gari au moto.
transport pia nayo iko bei chini kwa urahisi. Kutoka kwenye Gisenyi kufika hapa Kigali nilipa bisi Ritco, nililipa 5000 francs rwandais.
Na gari gani? Lakini gari za bien.
Gari nzuri, gari nzuri kabisa. 5000 francs rwandais ina représente presque 10,000 francs congolais kwetu. Hiyo nayo ilikuwa kitu kilinishangaza, naonekana vizuri bila shida kwenye njia kabisa, unatembea bila shida,
Na unakaa vizuri, huko miziki, unasimama mwenyewe unakunywa maziwa.
maana ni kwa salama kabisa sana.
Aha.
Ah, ni hiyo.
Hiyo sasa na mji wa Kigali kuko transport sasa, nadhani bado hakutembea, haujatembea sana uone kama hapa kuko gari zinatembea zinakula électricité bila mafuta.
Bo, hiyo bado sijaiona, peut-être kisi ningali hapa ndapata hiyo neema ya kuona hiyo gari za kutembea bila mafuta. Mais aussi hapa kwenu Rwanda bei ya kutembea taksi kwenye tembea iko juu sana. Kwa mfano mimi natoka kwenye kunyumba kufika hapa kustudio kwako ninalipa 1500 francs rwandais, inamaanisha 3000 francs congolais kule kwetu.
Inalingana na
Sio hiyo pesa ziko nyingi kwetu. Moto ya 3000 francs taxi ni haziko, ni 1000 francs, 500 francs. Hiyo bei hapa kuko bei kali.
Hapa ni essence.
Ah.
Aha. Unasema mambo ya kulinganisha pesa na kununua vitu fulani. Tuendelee na kusema ku vyombo vya mawasiliano, nasema simu, kupigia mtu, umeonaje?
Hiyo kabisa nimeiona ni kwa urahisi. Unanunua unité ya 500 francs rwandais, unaweza ifanya nayo 2 jours 3 jours, huko unasimulia kwenye simu lako.
Kupiga kama kawaida, hapana WhatsApp.
Hapana WhatsApp, kuita kwenye simu kwenye normal, hapana kwa WhatsApp. Makuta ya 500 francs rwandais unaongea bila kuchoka.
Inakuwa 24 heures.
Alors que kule kwetu 500 francs congolais ni miniti 2 unaongea na miniti hiyo inakatika.
Ah.
Hiyo nao ni difference.
Na internet pia.
Na internet unauza internet kidogo mena unaongea sasa mrefu.
Na kila eneo.
Na kila ya kwetu nao internet iko bei iko juu kidogo, peut-être kule nao watapima kujaribu kuangalia kupatia raia ba accéder ku communication kwa kuita kwenye simu na kwenye internet. Hiyo inaweza kuwa nzuri kusudi tuimite aussi na sehemu nyingine wa Rwanda.
Aha, na upokezi wa watu, namna wanapokewa watu bila kuona kama huyu ni wa wapi, huyu wa wapi. Nakumbuka liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, wakati naongea na raia kila mahala naenda nasema mwache mambo ya ubaguzi. Na Rwanda ni nchi ilikuwa na genocide na mambo ya makabila. Leo wewe umeonaje kutokana na watu jinsi wananchi hapa Kigali?
Asante kwenye ulizo hilo. Kwa hiyo ulizo naweza sema Kigali iko saa Rwanda iko saa vile Kongo. Kongo nako wanapokea watu bila ubaguzi, na Rwanda vile hivyo hivyo nao nimeona ile mapokezi kabisa ni nzuri, na iko sasa tunakutana kwa kunyumba, hakuna mtu akusumbua, wanakupokea bila ile ubaguzi wa kabila, wewe uko mtu gani? Kwa sababu nilikuwa na Wakongomani pia kule Nyamirambo, wanieleza hapa wanaishi kama vile wazungu, hakuna mtu wa kuwasumbua. President Kagame anawapatia ile heshima ya kuwaheshimisha Wakongomani, wanaishi kwa salama na umoja, na sio tunasema na siku Kongo ifo na sisi tunaimite ile mfano tuishi vile bila ubaguzi wa makabila.
Aha, tumalizie kwa mambo ya chakula. Umejaribu kupata chakula cha Rwanda?
Chakula Rwanda si chakula me nasikia chakula Rwanda wanapiga différent na kwetu Kongo. Huku hawapendi kale ka bugali.
Bugari. Hapana.
Sisi kwetu kama kule bugali wanasema haujakula. Me Rwanda hawapendi ugali. Njoo ile ni utofauti, sisi wa Kongomani tunapenda ka ugali.
Aha. Aha. Ile mambo ya kupita unapata chakula kila eneo, wamama wanapiga karibu na barabara. Hapa Kigali haipo, ni kuingia ndani ya restora kubwa tena, unakaa vizuri, unaonaje?
Bo, John nimemaliza kusema ya kwamba Kongo inaweza kufanya nao nzuri kuendelea kuiga hiyo tabia wa Wanyarwanda wenye wanaheshimia mila za nchi, donc wanaheshimia malwa za nchi. Wakati wanakataza, inakataza kutia kitu kwenye barabara, usitie kile kitu pale. Eti Kongo mtu wanamkataza afanye hivyo, me atarudia tena pale anafanya vile. Mimi nawaza wa responsable wetu wa Kikongomani nao wanapasha iga ile mfano ya kuacha kutia mavitu kwenye barabara. Wakati chakula na pia kwa barabara itakuwa na makonsequences, magonjwa yanaweza toka pale, uchafu iko pale. Alors ni sherti kwenda kwenye restaurant nzuri, unaikala unakula chakula lako.
Aha, na ujumbe gani unaweza kupatia sasa watu wa Goma, kuko wenye wanaogopa kuja Kigali, unaweza kuambia nini?
No, ujumbe ni moja, ni kusema Kongo na Rwanda ni wajirani wenye wataishi milele, hawataachanaka. Inalomba watu waishi kwa upole, kwa umoja bila shida. Donc sisi ni Wakongomani na Rwanda ni Wanyarwanda, inalomba kuishi kwa pamoja bila shida.
Na ndoa wanaweza wakakuja sasa wakafanya ndoa.
No, ndoa wanasemaka mapenzi haifati kabila. Mimi naweza kuwa Mkongomani, ndapenda binti wa Mnyarwanda, tutafanya ndoa. Na kijana wa Mnyarwanda anaweza penda binti wa Mkongomani, nao watafanya ndoa. Hiyo sio shida, kwa kuwa tuko wa ndugu, tunapasha ishi fasi moja sisi wote.
Aha, nakwambia ni habari nzuri sasa hapa mambo ya umeme, umeme haukatiki.
Bo, Goma nako kwa leo kuna kuwa ile difference, umeme unaanza shikaza kidogo ukatiki, me tunawazia nao wataendelea tukumite ile mfano ya kutokuima raia hiyo maji, umeme ni vitu vyenye raia haiwezi kosa.
Manake ni SNEL na Regideso.
Donc mai na Regie ndani SNEL na Regideso nayo tunapasha yoma nayo iige mifano ya wandugu wetu wa Nyarwanda.
Asante sana kwa mapokezi hapa ndani ya studio ya Africana TV, pia na www.africanapost.com. Siku nyingi tulikuwa tunakutania na papa huyu sasa mjini Goma, nikamwambia siku moja tu naye apiga tu afike Kigali. Unaonaje hapa ndani ya studio ya Africana TV?
Bo, nafurahi sana kwa mapokezi kwenye studio ya ndugu yetu Jean Baptiste Yohana. Nafurahi sana, naona kazi inafanyika hapa kwa salama, na mimi nashukuru gisi umenipokea. Nilikuahidi kusema wakati ndafika Kigali ndakuja kutembelea kwenye studio lako. Kwa leo nimepatikana hapo, nasema asante sana kwa mapokezi.
Asante sana Anakle. Leo tutamupeleka sasa mambo wanapigia miziki, mambo wanapiga nyama nzuri sana hapa Kigali, mambo wanapiga eneo wanapiga ndizi na ugali pia tutapata.
Hiyo ndio nzuri, kama kwa ugali pale kabisa itakuwa nimefika nyumbani Goma pale.
Aha, Kigali na kuko bieri ya bien, bieri ya baridi sana.
Biera baridi sana. Asante sana, asante.
Ukifika Goma wasalimie wa ndugu zetu pale, kuko ni wengi sana wapasha habari wa Celeste Mamana, pale Primo Pascali,
Celeste Sibomana, Primo Pascal Rudaigwa, tunasalimia Levis Mwindo, bila kusahau asifiwe Claude, bila kusahau si nani Eric Eric aussi, Eric Rutsuba na Bahati Faustin.
aha, asifiwe, Bahati, Ehe. Ni wengi, ni wengi.
Ni na ndio bila kusahau sina petit frère yangu nani, il s'appelle nani, Jovial Eliezer.
Joviale. Asante sana kabisa.
Wale ni waandishi wa habari, tunatumika pamoja.
Leo nitabambia ingine na picha zingine mtazipata. Tunaenda kutembelea ndani ya mji ya Kigali, mjini Kigali. Sasa tuanze kutembea usiku, ni kuonyeshe kwamba Kigali ni kabisa nzuri sana.
Asante.
Aha, tunafikia hapa sasa, tunamshukuru Anakle ndugu yetu. Sasa huyu ni mpasha wa habari wa DRC na wengine. Sasa wakati mnafika Kigali mnaweza kutupigia sasa. Tuanze sasa kufanya urafiki, ndio unajenga Afrika yetu. Asante sana. Murakoze cyane rero, reka duhite tuninjira rero kuri wa munsi nababwiraga rero, ni imurikagurisha ryabaye ryitwa rero Connect Market Day. Iyi Connect Market Day rero ikaba yaratumye abantu benshi bahura bafite ibicuruzwa bitandukanye, ariko ahangaha ngiye kwibanda ku badamu n'abakobwa. Icyo nababoneyemo ni uko mu gihe hamaze iminsi hari ibibazo by'abantu bisiga amavuta abatukuza, abahindura uruhu, bagahura n'ibibazo byo kugira ngo bazasubire ku buryo buri naturel. Uyu mudamu rero witwa Umugwaneza Regine akaba ari umwe mu bantu bari hano mu mujyi wa Kigali bafite experience kuri ibi bintu, banabyize, babikurikiraniye hafi mu bihugu bitandukanye. Aravuga ati rero kanicare nkore produit, ntunganye produit zijyanye n'uruhu rw'umuntu kandi zibasha kumufasha kugera ku bisubizo byose. Cyane cyane ariko atekereza kubanza kwita ku bahuye n'ibibazo byo kwisiga amavuta bigana abandi akabagiraho ingaruka. Aragira n'ubujyanama abwira abantu, ababwira ati burya abirabura turi beza, ahubwo uruhu rwawe warugarida neza tukagufasha kugira ngo ruke, rumere, rugire umwimerere wa wundi udasanzwe kandi mwiza. Hanyuma ariko akagira ati nushaka kugira ngo uruhu rwe ruke kurushaho turamufasha, ariko inama agira abantu ni ukudahindura uruhu rwabo. Twamusanze rero muri Connect Market Day, turaganira, tureba na produit afite nk'uko mwakomeje kubibona ku mbuga nkoranyambaga zacu. Twagira ngo twongere tuganire, agire ubujyanama abaha muri iki kiganiro cyacu. Karibu rero Madame Umugwaneza Regine hano muri iyi Connect Market Day, twongere tukwakire tuganire.
Nitwa Umugwaneza Regine, nkaba mpagarariye company yitwa Bena Cosmetics Limited. Bena ni impine y'ijambo ry'Igifaransa yitwa Beauté Naturelle. Bena ni company ikora produit z'ubwiza, harimo amavuta, amasabune yo koga, shampoo zo koza imisatsi, biri organique bikaba na naturel 100%.
Yego, urakoze cyane.
Si no kuvuga wenda ngo ni uburyo bwa Made in Rwanda gusa, twebwe twaratekereje nk'abantu bashaka gukora ibintu byiza bitangiza uruhu, bifasha uruhu ahubwo kugumana umwimerere wabyo. Turavuga tuti kubera iki tutakora produit zifasha uruhu ariko zikiri nyazo, zitarimo ikintu cyonona uruhu.
Yego, urakoze cyane. Reka duhite tunagaruka hano, uretse muri exposition dusanze hano, ubundi abantu bababona gute? Ko urabivuze twumva bibaye intéressé cyane cyane ku bakobwa n'abagore uyu munsi bagifite ikibazo kijyanye n'uruhu no gukoresha amavuta umuntu yigana undi agira ngo uruhu barahuje, ashaka gusa n'undi. Iki kintu tukivugeho gatoya.
Ubundi wenda ni ibintu bisekeje, sinzi impamvu buri gihe twireba twumva ko tugomba, nimba umuntu yari inzobe agomba kuba, I mean, nimba umuntu ari igikara agomba kuba inzobe, akumva ko ari bwo yabaye mwiza. Oya, twebwe ni cyo niyo umuntu aje kutugana tumushishikariza kugumana uruhu rwe, ahubwo nimba rundi rwaba rufite ikibazo, nimba ufite uduheri, nimba ufite warwaye uduheri se ukadutonyora tukazana udukovu, tukaba twaguha ikintu kigufasha gikozwe mu bimera, ariko nyine wagumye uri wa wundi ufite uruhu rutagiye guhinduka. Tukabashishikariza kuba twababwira ngo gumana uruhu rwawe, nimba uri igikara ugume uri igikara, ahubwo ruse neza, nimba ari ibyo biheri urwaye bigashira.
Reka twongere dusoreze kuri nimero yawe na aderese yawe.
Yego, adresse yanjye ni Remera Kisimenti inyuma ya Ecobank. Hanyuma nimero ya telefone ni 0788776218. Iyo ni nimero ya mbere. Iya kabiri ni 0791902923. Hanyuma tukaba dufite na page ya Instagram yitwa Bena Cosmetics. Yego, muraza kureba neza, dufite brand yacu, hanyuma nibaza ko bazibuze gushyiraho amashusho mukabona logo yacu kugira ngo muzajye muhora mumenya products zacu.
Kandi ibiciro ntabwo bihenze.
Ibiciro ntabwo bihenze, ni ibiciro buri muntu wese ashobora kwibonamo.
Reka nanabashimire cyane mwe mwamudukurikiye rero nanga dusoreje ikiganiro cyacu. Gusa nakwibutsa yuko uramutse wariwe n'ikibazo cy'uburwayi utabura gushaka muganga Rwema ugufasha gukira indwara zitandukanye, zirimo indwara zo mu mutwe, indwara z'umubiri, indwara z'amagufa, ibintu birimo inyatsi, amarozi ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye wayoburiye igisubizo kandi waragerageje kwivuza. Nkwibutsa ko nimero ye rero iri kuri WhatsApp ku kamenyetso ko guteranya 443 808 684 521, +243 808 684 521. Ndabashimiye cyane. Nari Jean Baptiste Nibishaka, mwankurikiraga kuri Africana TV. Mbibutse kandi ko no kuri website yacu tuba duhari kuri www.africanapost.com. Mbifuriza kugira weekend nziza.